Mtazamaji wa Ulinzi Channel, hapa ni Mabele Hall jijini Dodoma, ndipo kikao cha ndani cha Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax kilifanyika. Kama unavyojionea, hivi ndivyo Mheshimiwa Waziri aliwasili katika viunga hivi. Fuatana nami basi kushuhudia. Kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Faraji Kasidi Mnyepa alikuwa na haya ya kusema.
Wafanyakazi wote kutoka makao makuu, kwa maana kwamba ratiba inaonyesha kwamba watumishi wanatakiwa waje na hoja. Kwa hiyo niwatoe hofu, muwe huru, muulize au mutoe hoja. Mkishindwa kutoa hoja, basi hata pongezi. Na kwa kweli waziri angependa kuwasikia wafanyakazi hoja zenu. Kuweni huru, huyu ndio waziri wetu, anachapa kazi vizuri sana. Ni mwenyewe si mnamuona? Karibuni sana. Karibuni.
Aidha, watumishi wa kada mbalimbali walipata fursa ya kushiriki kikao hicho kwa kutoa maoni, ushauri na pongezi kwa Mheshimiwa Waziri. Na ndipo ukawadia wakati wa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax kuzungumza.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana mchana huu. Hii ikiwa ni mara yangu ya kwanza kama ilivyokwisha semwa ya kukutana na watumishi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa maana ya makao makuu au niseme kwa maana ya fungu 57 tangu niteuliwe na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa waziri wa wizara hii ya Ulinzi na Kujenga Taifa. Kwa vile tunakutana mara ya kwanza, naomba kwa mara nyingine tena nimshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa kwangu na kwa kuniteua kushika nafasi hii. Nilipenda nikutane na nyinyi mapema, lakini mambo yalikuwa mengi, hasa nitambulishwe kama ulivyo utaratibu wa kawaida. Lakini nafikiri mmeshanitambua, wengine tumeshakutana hapa na pale kwenye makorido, wengine nimeshafanya kazi na nyinyi hapa na pale, lakini tunamshukuru Mungu kwamba leo tumeweza kukutana. Tangu nilipoanza kazi katika wizara hii hapo tarehe 13 Septemba mwaka jana, mwaka 2021, nimeweza kufanya ziara makao makuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Nimeweza kutembelea kamandi zote na nimeweza kutembelea baadhi ya vikosi na mashirika yaliyo chini ya wizara hii. Aidha, nimekutana na management ya wizara mara kadhaa, lakini nilikuwa sijapata fursa kama nilivyosema ya kukutana na nyinyi. Hii imetokana na kuingiliana kwa majukumu. Ninayo furaha kuwa leo tumepata fursa ya kukutana na kubadilishana mawazo. Na epuka kusema kutambulishwa, kwa sababu miezi 9 nikisema nakuja hapa kutambulishwa itakuwa sijui kama ina maana yoyote, kwa sababu tumeshakutana. Ila madhumuni ya kikao hiki ni kubadilishana mawazo. Tunategemea pia tupate mrejesho kutoka kwenu, tupate maoni yenu katika masuala mbalimbali ambayo yatasaidia kuongeza tija katika utendaji wetu. Na kabla sijaendelea, nitambue kuwa tunakutana baada ya kupitisha bajeti ya wizara, lakini pia na bajeti ya serikali kuu. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana chini ya uongozi wa Katibu Mkuu kwa kazi kubwa na nzuri ya maandalizi ya bajeti ya mwaka 2022/23, lakini pia kwa mafanikio makubwa tuliyoyapata katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2021. Kwa hiyo nawashukuru na kuwapongeza kwa hilo. Wakati tukifurahia mafanikio tuliyoyapata kwa mwaka 2021 2022, tujipange ili kupata mafanikio zaidi katika mwaka 2022 2023. Napenda niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita Chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu, inatambua na kuthamini mchango wa Wizara ya Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa na ninyi wote, na imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kutatua changamoto zetu mbalimbali. Kama ambavyo mnafahamu, dunia hii ni dunia ambapo kila kitu kinaongozwa na sayansi na teknolojia ya kisasa. Hivyo kama wizara yenye dhamana ya kuliwezesha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, pamoja na kwamba wengi wenu katika wizara hii mnatoka jeshini, lakini ni wafanyakazi wa wizara. Na kama wafanyakazi wa wizara, jukumu letu la msingi ni kuhakikisha kwamba tunaliwezesha jeshi kufanya kazi zake inavyotakiwa kirasilimali watu na kizana. Kwa hiyo hatuna budi kutambua hali hii ya kiteknolojia na mahitajio yake ya sasa na kwenda kwa kasi stahiki. Unaweza ukatambua lakini ukawa unajivutavuta tu, unajivutavuta tu. Wakati unajivutavuta hivyo wenzako hawajivutivuti, wanapiga hatua. Kwa hiyo nafikiri kutambua, sidhani kama kuna mtu ambaye hatambui. Wote tunatambua tunaishi katika dunia namna gani. Lakini sasa yale maandalizi yetu pia yaende kwa kasi stahiki. Hatuna budi kuishi katika maono haya ya hayati Benjamin Mkapa ya miaka 22 iliyopita kwa kujiimarisha zaidi na kwa uthubutu wa kutumia teknolojia inayoendelea kukua siku hadi siku. Sina wasiwasi hata kidogo na jinsi ambavyo tumejiandaa. Sina wasiwasi, najua kwamba tuko imara kabisa. Lakini nachosisitiza ni kwamba teknolojia na mapinduzi katika dunia, hata mapinduzi ya viwanda yanatuathiri sisi kwa njia moja au nyingine, basi na sisi twende kwa kasi hiyo. Ndo maana ya kujinoa. Baada ya kuona kwamba muda umepita na hakukuwa na haja tena ya kuja tu kutambulishwa, nilijipa pia muda kabla ya kukutana na nyinyi ili kuielewa wizara vizuri na taasisi zake, yani kamandi na mashirika, ili tuweze kuwa na mazungumzo yenye tija. Nafikiri nimerudia mara kadhaa mazungumzo yenye tija nikiwa na matumaini kwamba nitasikia mengi kutoka kwenu. Naomba sasa nizungumzie machache kuhusu masuala mbalimbali yanayotekelezwa na wizara yetu ambayo yanawagusa watumishi katika utendaji wao wa kila siku. Ni kama tu kukumbushia. Nimetaarifiwa kuwa wizara imekuwa ikipokea mialiko na kufanya jitihada mbalimbali za kuwezesha watumishi kupata mafunzo kulingana na kada walizonazo ili kuwawezesha watumishi kufanya kazi zao kwa fasaha na weledi. Akili ya mtumishi yoyote ni kama kisu, kama mtakavyokubaliana na mimi. Na kadri kisu unavyokitumia ndivyo kinavyotakiwa kunolewa zaidi na mara kwa mara. Hivyo ni muhimu kupata mafunzo ya mara kwa mara, na nitoe wito kwa wizara, hususan idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu, waendeleze juhudi za kutoa mafunzo kwa watumishi. Pamoja na kwamba yatakuwa ni mafunzo ya kujinoa, kama nilivyosema, kisu kinakuwa butu, kinahitaji kunolewa, lakini pia kuna mabadiliko mengi. Kwa hiyo inabidi kupata kuacquire new skills na kupata maarifa mapya ambayo yanaendana na utekelezaji wa majukumu yako kwa kipindi husika. Kwa hiyo nakushukuru Katibu Mkuu, umekuwa ukilifanya hili, nakushukuru CAF umekuwa ukilifanya hili. Hapa tunachoomba ni kwamba tulipe uzito zaidi kadri tunavyoweza tuweze kutoa mafunzo kwa watumishi wetu. Uzuri wengi ni wanatoka jeshini, kwa hiyo kule wana mafunzo yao. Labda na hili niliseme, sijui kama kuna mwakilishi wa CMD, pamoja na kwamba tuna watumishi ambao wanatakiwa kupata mafunzo kule, wasisahaulike kwa sababu wako wizarani, kwa sababu kupanda kwao kunategemea mambo mengi yanayoendana na taaluma za kijeshi, ikiwa ni pamoja na mafunzo. Na nimeambiwa kuna wengine wakipewa nafasi huwa wanasema subiri kwanza. Ni wa encourage kwamba wale wanaopewa nafasi basi nendeni mkachukua hayo mafunzo. Nimejulishwa pia kuwa katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari mwaka 2022 hadi 30 2022 ambao ni kesho, jumla ya watumishi wanne wanastaafu kazi kwa mujibu wa sheria za utumishi, watumishi watatu wakiwa ni kutoka Jeshi la Wananchi na mtumishi mmoja akiwa ni mtumishi wa umma. Na Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana sana wale wanaomaliza muda wao kwa kumaliza vyema utumishi wao na kwa heshima. Kumaliza utumishi ni jambo kubwa sana. Unapomaliza utumishi wako ukastaafu ni jambo kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hatua hii mliofikia. Aidha nawaasa wale ambao sisi sote, mimi simo, mimi nishastaafu, nawaasa ninyi ambao bado mko kazini kufanya maandalizi mapema wakati bado mkiwa na nguvu. Kustaafu sio jambo la kushtukiza hata kidogo. Ni jambo ambalo kila mtumishi analitambua na ni hatua ambayo kila mtumishi kwa mapenzi ya Mungu ataifikia. Hivyo wizara na kila mtumishi tunao wajibu wa kujiandaa. Wizara kwa kushirikiana na taasisi zinazotoa mafunzo ya aina hii itoe mafunzo kwa wakati ili kuandaa watumishi wawe tayari kustaafu kwa furaha na amani. Ninafahamu kuwa wizara ina utaratibu wa kuwapeleka semina za kujiandaa kustaafu watumishi wanaokaribia kustaafu, na hapa pia nitoe rai kwa watumishi wanapopata fursa za namna hii kuzitumia fursa hizo adimu. Nawapongeza sana wanamichezo wetu wote ambao walishiriki katika mashindano ya Shimiwi yaliyofanyika mkoani Morogoro mwezi Oktoba mwaka jana, na wale wote walioshiriki katika maadhimisho au mashindano ya Mei Mosi yaliyofanyika mkoani Dodoma hapa Dodoma mwezi Mei mwaka huu. Na baadhi tulikutana, walileta walioyapata katika michezo hiyo, vikombe vyao, tukapongezana, lakini naomba niwapongeze kwa ujumla mbele ya kikao hiki cha watumishi na kuwahamasisha wengine ambao pia wanaweza kuwa sehemu ya michezo hii kushiriki katika michezo hii. Kama nilivyosema, ni muhimu kiafya, lakini pia ni muhimu kiakili. Na hapa naomba nimpongeze na kumshukuru sana Katibu Mkuu kwa kuwezesha ushiriki wa wizara na hatimaye wizara kupata ushindi. Nina imani kuwa wizara itaendelea kuwawezesha wanamichezo washiriki vyema katika michezo hii na mingine ili waweze kufanya vizuri zaidi katika mashindano yajayo. Endelee kufanya hivyo. Na kama mnavyofahamu, serikali inaendelea na ujenzi wa ofisi za serikali ya awamu ya pili katika mji wa serikali wa Mtumba ambapo tulipo. Kwa upande wa wizara, hii ujenzi wa awamu ya pili, kama mmeona, labda mnashangaa kwa nini hatushiriki, kwa wale ambao hamfahamu, lakini nina uhakika kama bila shaka amesha wataarifu kwa nini hamuoni jengo la wizara pale Mtumba likiendelea. Na sisi tunaendelea na ujenzi wa makao makuu ya ulinzi unaoendelea huko Kikombo, unaojumuisha wizara, ngome na kamandi zote. Na ujenzi huu upo katika hatua nzuri, nimekwisha tembelea pale na nitatembelea tena wiki ijayo ili kujiridhisha. Nimepewa taarifa ya mdomo kuwa ujenzi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka huu, miezi mitatu kutoka sasa hivi. Miezi mitatu sio mingi, na spidi wanaokwenda nao wale wajenzi ni spidi ya kuridhisha kabisa. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa nini wasimalize wakati huu walioupanga. Kwa hiyo nitoe wito kwa Katibu Mkuu na Kamishna wa Utawala na Rasilimali Watu KAPU kuhakikisha kwamba tunaanza maandalizi ya kuhamia katika ofisi hizo mpya. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa pamoja tunaweza kufanya makubwa na tunaweza kufanya makubwa sana. Tumekwisha fanya makubwa tayari. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana ili tufanye makubwa zaidi. Sisi tunasifika kwa sababu wengi humu ni jeshi, ni watu wa jeshi, na Wizara ya Ulinzi kikubwa ni Jeshi la Wananchi wa Ulinzi wa Tanzania na JKT na hizo mashirika yaliyopo. Kwa hiyo tunasifika duniani kwa kazi nzuri tunayofanya. Basi tuendelee kufanya kazi namna hiyo kuhakikisha kwamba tunaendelea na utii wetu, tunaendelea na uzalendo wetu, tunaendelea na umahiri wetu, na tunaweza kuleta mafanikio makubwa zaidi kwa nchi yetu. Niombe pia niwakumbushe kuwa tarehe 23 mwezi wa 8 kutakuwa na zoezi la sensa nchi nzima, na lengo la zoezi hilo ni kupata idadi kamili ya watu, kuiwezesha serikali kupanga mipango ya maendeleo na kuhakikisha kuwa hakuna kundi linaloachwa pembeni. Sensa itasaidia serikali kujua mahitaji halisi ya wananchi na Mahali walipo na hivyo kuwapelekea huduma stahiki. Na waasa kuhimiza familia zetu, ndugu, marafiki, jamaa kutoa ushirikiano wa kutosha kwa maafisa wa sensa watakaopita katika maeneo yetu siku hiyo ya tarehe 23 Agosti kwa kutoa taarifa sahihi, na kwanza kwa kujitokeza na pia kutoa taarifa sahihi ili azma hii njema ya serikali iweze kutimia. Mmemwona Mheshimiwa Rais akihamasisha sana kuhusu swala hili, ni kutokana na umuhimu wake, kwa sababu kama serikali haina idadi sahihi ya watu wake, makundi yake yako namna gani, mnaweza kupanga lakini mkawa hampangi kulingana na mahitaji yanayotakiwa. Kwa hiyo tuendelee kuiunga mkono serikali na kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya zoezi hili muhimu sana. Baada ya kuyasema hayo, kikao hiki kimefungwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naam, mtazamaji wa Ulinzi Channel, kilikuwa ni kikao kizuri kabisa cha Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, ambapo amekutana na wafanyakazi wa Wizara ya Ulinzi kutoka makao makuu ya wizara, na kikubwa ilikuwa ni kusikiliza kama kuna changamoto na yeye pia kuweza kutoa maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri anaamini kwamba kwa vikao kama hivi vinamleta karibu na watumishi ambao anaowaongoza. Na kwa sababu kilikuwa ni kikao cha ndani, kila kitu kimekwenda kuwa ndani, lakini ambacho mtazamaji wetu aweze kukifahamu tu kwamba ni kikao cha kawaida cha Mheshimiwa Waziri Dr. Stergomena Lawrence Tax kukutana na watumishi kutoka makao makuu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kutokea hapa ukumbi wa Mabele Hall, mimi naitwa Peter Luse. Tufuatilie upande wa Instagram, Facebook na Twitter, jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Upande wa website ni www.modans.go.tz.